Hey guys, welcome to this channel. My name is Charles Thuiya. Na wiki imeisha, sijui hii inakaa ni mwezi mzima because the whole of this week tumekuwa tukiongelelea one thing about Bishop Ben. Bishop ama Reverend, I think is, yeah, it's Reverend Ben. Na tumekuwa tukiongea about the issue that happened. Kila mtu anajua. If not everyone, most of us knows what's happening.
God is now fighting my battles. Back to the center. Para ciothe back to the center.
Ngai. Atĩrĩrĩ, atĩ mũnyuaga na kĩengei.
Toguo rĩu.
Wow.
Oh.
Ndarĩ atiga njo. Wendi.
Agatigana thaa ici harĩa arĩ anyuĩte mburaki akĩenda gũkua.
Ngai.
Na imekuwa like a very big issue. And finally, I know ni nini inaendelea. Mi najua ni nini inaendelea na Bishop Ben. Na najua ni kwa nini hizi stories zote zinaendelea. And I'm the only one mwenye ako na ukweli ni kwa nini Bishop Ben anapigwa, and I'm going to tell it today to you. Na leo mtajua ukweli. I'm going to give you the truth. So this is what happened. We all know where the story started. Tuliona venye story ilianza from Reverend Joy venye aliongea, story ikaenda, kukatokea things like Shirokia Bar. Hiyo sitaongelelea sana. My main point is to tell you why Reverend Ben anapigwa, na nitawaambia leo. Leo nitawaambia ukweli. As I was saying, tunajua mahali hii story ilianza. Ilianza na time Reverend Joy, she was in Naivasha. I think it's in Naivasha. She was giving a speech and she said some few stuff, na akaongea kuhusu Shirokia Bar, na hiyo kitu ika trend. And it was implicated, I don't know kama ni ukweli, but ilisemekana she was referring to Dama wa Mobile Spares. So far mnajua hivyo. I'm not trying to tell you something you don't know. Na it went on and on and on and on, on and on, on and on. Na ikafika to a point the bishop had to talk about the issue. Unajua lazima angeongea kuhusu hiyo kitu. So alienda kwa church akaongea na okay, according to my own point of view, niliona for the first time bishop ameanza kuintroduce bibi yake kwa church to make a speech ama aongee ama aseme kitu before he does anything else. Well, that is after he issue ili come up. Na so on that Sunday, remember, aliongea akasema, oh, naona Dama hayuko kwa church, mwambieni arudi. Now before Dama atarudi, I don't know kama alikuja church, something happened. Alipigia huyu madam ako, sijui anaitwa nani, simjui, she's not an important person in this matter. Actually mi sioni kama kuna mahali anaapia kwa hii issue of vile nataka kuambia. Na huyu madam, she was like, alipigia, I don't know, alipigia Dama, madam alimpigia, and Dama, I think from my own point of view again, si mtu ameniambia, Dama was hurting. Ni kama alikuwa na hurt. And you know, ladies when they are hurting, you know how they talk. They talk. So akaamua wacha tu nijitoe, niongee kuhusu what is happening to me, niambie huyu dem, naye dem akarecord. Na tukamwagiwa chai na tukaanza kukunywa, tukaongea maneno ya Pretty Vish ikakuja ikaisha, and so on so forth. Mambo ikakuwa mingi. Bishop akasukumwa kwa kona. Bishop akasukumwa kwa kona. Now whatever Dama said, sitasema ni ukweli ama ni uongo, but now here is the main part of this video. Nataka kuambia ni nini, kwa nini Bishop Ben anapigwa. I have the truth, and this is the only truth you are going to get from any channel, and this is the truth.
Ile kitu inatuma Bishop Ben apigwe, it's because his church is doing far much better than most of the churches we have around. Trust me. And you know, in Kenya, when you flourish, Kenyans, as always, they tend to bring you down. Na mimi, okay, sitetei and I'm not taking sides, but I can say Bishop Ben hakuna makosa ati amefanya mtu any other human being hajawahi fanya ama anaweza do. Na sisemi amefanya. I'm just trying to, okay, let me just give you a simple example. Unaona hii video ingekuwa ni ya another bishop from another small church somewhere, trust me, hakuna mtu angeongea. Trust me, hakuna mtu angeongea. But sahi because it's Reverend Ben na kanisa yake ina grow and he's in the limelight, so everyone is talking. Na ndio unaona anapigwa from right to left, back, front, everywhere. Na nimeona watu wengi wamepost wakijaribu kumcriticize. It's not good. Why are we criticizing him? Haven't we ever done anything wrong? Hatujawahi kosea sisi? Kama indeed amekosea, why all of a sudden Bishop Ben tumeanza kumpiga? Why? Inatuhusu na nini? Kama alifanya all those things, because all of a sudden, because I've seen even on TikTok, kila mtu ako interested. Kila mtu ako interested. Oh, Ben amefanya hivi, amefanya hivi. Oh, na venye ni bishop, na venye ni bishop. So what? Unaona, most of these evangelical, I don't know which term to use, but hawa watu wa kanisa, most of them, it's just that hawajarekodiwa. Let me tell you, wakirekodiwa, hey, hey, watu wako na mambo. But all of a sudden sioni ni kwa nini ya Bishop Ben juu amefanya hivi, everyone is on his case. Niliona mwingine TikTok wakati Bishop Ben aliingiliana na they had a fight with Pretty Vishi. They were all over. Oh, oh, oh. What for? Haituhusu. Haituhusu. Anyway, mi sisemi alifanya vizuri ama alifanya vibaya. What I'm here to talk about is the issue that is going on. Na mimi silaumu Bishop Ben. He's a human being. Hata we uko na makosa, ushawahi fanya makosa. The only person naweza laumu kidogo ni Dama. Kidogo. Dama, let me just tell you something. The moment you become friends or lovers or anything, because in the video, as we can hear you, you admitted you are lovers. I'm not saying you are lovers or anything. When ikifika ni time ya kufall out, the best you can do is to control your emotions. That is one thing most people are failing. You see, if you don't control your emotion, you are going to let out things that are going to hurt others. So you have to learn how to control your emotions. Na hiyo ndio kitu nani, kitu Dama alimiss. Hiyo ndio kitu Dama alimiss, akakosa kucontrol her emotion. But wacha turudi pale kwa Dama. Dama hakuwa anaongea hivi ili atoe hii maneno nje. Unaona? Mwenye alikuwa anaambia, mwenye sitaki kuleta in the picture because huyo ni mtu tu hata sijui naweza mwambia nini, because I saw her post here, alikuwa amejaribu kukuja with an apology. Apology for what? Her trying to say that she's going to make everything better. I doubt. How are you going to make everything better? You've already ruined everything. Na akasema atajaribu juu chini venye atafanya na hii kitu itaisha. I doubt. You can't help it. Hiyo haiwezi work. Na ulikosea sana kutoa hiyo clip, audio clip, na Bishop Ben uko na nguvu sana. If I were you, mimi siwezi msamehea. Huyu dem siwezi msamehea. Dama at least unaweza msikiza. Juu Dama hakuwa anapeana hiyo story itolewe nje. Alikuwa tu anapeana story to her friend. So if I were you, Ule ako huko mwenye alirelease hiyo recording, siwezi msamehea. But kama if at all there will come a time utakuja kuongea na Dama, I don't see any problem. You see? So Bishop Ben hapa ni vita tu anapigwa. Ni vita tu anapigwa. Na makosa yenye anapigiwa ni makosa yenye most of the people from the church, they have women all over. As in, bona Bishop Ben, juu his church is flourishing, mukisikia kitu imetendeka tu kidogo, oh, mambo ina hey. Mi sitaongea vitu sijui. Me all I'm saying, tuache kupiga Bishop Ben over makosa hata sisi tunajua watu wengi wako nayo. Na Bishop Ben hakuna kitu amefanya weird. I mean out of this world. He has just done zile vitu tu zinaendelea, zile vitu tunaona. Oh, and before I go, Dama, if I'm not wrong, niliona alituma barua ya kuresign from being a matron at JCM. Hey, sitaki kufikiria about that. I don't know what has made her resign, but I think the things she was saying on that audio clip, she meant it, or they were true. And then I saw another post, the Kafagara Raha Premium. They have tried to distance themselves from all this, about what they said about the bishop and the church and everything. They have distanced themselves from all this. Well, we are still waiting to see things unfold. But my point is, muachane na Bishop Ben, hajafanya makosa beyond what most of us are doing or have already done. Rather, tuache kufanya kama ameua mtu. Anyway, thank you so much. Sina mambo mingi. Let me not add anything. So my name is Charles Thuiya, and thank you so much for subscribing to this channel. And you keep it locked for more. And please don't forget to watch the next video that is coming right up. So see you na tuonane next time. Thank you. I'm out.